Ni siku nyingine tena. Leo tumekuja na idea mpya. Idea mpya ambayo ni idea ya kutengeneza mashine. Mashine hiyo inahitaji maji na chumvi na misumari na mbao. Basi kama unavyoona ndio tunaenda kutengeneza namna hii. Fuatana nami utaona jinsi mitambo hii inavyoenda kutengenezwa, rahisi tu, simple. Ukiwa una mashine nyumbani kwako ndio unatumia hii. Basi kama unavyoona tumeshapigilia msumari miwili huku na huku. Unavyoona huu unafunga waya. Nikukumbushe tu waya unafungwa hapa ni waya ambao utakayepitia kwenye ule waya wa moto. Ule waya wenye moto ndio unapitia, ndio lazima ipitie kwenye hizi mbao, kwenye hii mbao. Tena nami endelee kuona. Kama unavyoona hapo tumefunga vizuri kabisa. Waya zetu ndio hizo. Basi kama unavyoona ndio hivi. Waya tumefunga vizuri kabisa. Angalia kwa makini sababu hii ni hatua ambayo istahili ukozee. Ukikozea basi mimi zipo, maana itakuwa ni shoti kubwa. Huko tuko kwenye umeme, tunazima umeme kwanza. Zima umeme namna hiyo. Naenda kuzima ili wakati nikiunganisha sije nikahangaika tena kuzima zima. Tuko na sado. Sado yetu ndio hiyo. Hiyo hapo. Tuko na chumvi. Kuna chumvi, hii hapa ni chumvi. Nikukumbushe tu kadri unapoweka chumvi nyingi ndio mashine atakapokuwa na moto mkali. Unapoweka chumvi kidogo basi ni mashine yako inakuwa madogo. Tuko na maji. Weka maji hapo. Unaona tunaweka maji. Haya, nakuja kuchanganya sasa. Kuja kuchanganya ili chumvi ikolee vizuri. Basi ndio inakuwa mashine imekaa vizuri zaidi. Kama unavyoona hapo tumeshachanganya. Sasa takavyoangalia hizi mbao tunavyoshika namna hii ndio inaenda hizi msumari ndio zinaingia kwenye hiyo sado. Hizi msumari lazima ziguse maji. Kama unavyoona msumari ndio hizo. Haya, tunaweka namna hii. Kama unavyoona hivyo. Tayari hapo ndio tuna mashine. Hatua iliyobaki ni ya kuunganisha. Hapo kwenye kuunganisha ndio hatua ngumu, kwa sababu ukikozea ndio panakuwa na tatizo. Ukikozea hapo ndugu yangu ni shoti. Hapa tuko na waya mwekundu. Waya mwekundu unajulikana ni waya wenye moto, na tuko na waya ambao una moto. Basi waya mwekundu ndio tunaunganishia hapo. Hapa namna hii. Unganishia hapo. Ishia hapo. Kama nilivyokuambia waya mwenye moto ndio unapita kwenye maji. Huo ndio waya wenye moto ndio unapitia kwenye maji. Haya. Huu mwingine ni waya ambao hauna moto huu. Huu ndio ambao utaenda kushikia hiyo chuma. Chuma ya kuwekelea ili uchomele vizuri, ndio waya huu unaenda kutumika. Endelea kufuatana nami, ndio kuona vizuri zaidi. Haya. Weka vizuri kabisa, kwa sababu sio ya kuchomelea maalumu, ni kuonyesha tu jinsi ya kuchomelea kama mashine kwa muda huo hauna. Basi hii inaweza kukusaidia. Kama unavyoona tuko na chuma yetu hapa. Ndivyo kuambia waya wenye moto, waya ambao hauna moto ndio unatumika kufungia hii chuma hapo. Unavyoona ndio hivyo. Kikozea ndugu yangu, mimi upande huo itakuwa sina hatia. Haya, kama unavyoona hatua yetu imeisha. Kilichobaki ni kutafuta stiki na tuko na pliers hapo. Haya. Pliers yetu ndio hii. Naifunga vizuri, maana hiyo ndio mkono wa kwenda kushikilia stiki. Haya. Shaka vizuri namna hii. Basi stiki ndio hii. Stiki ndio hiyo.
Basi hatua iliyobaki ni kuchomelea tu namna hii. Basi hatua iliyobaki nyingine naenda kuwasha umeme ili nije nikuonyeshe jinsi mitambo inafanya kazi vizuri kwa ubora zaidi. Wewe mwenyewe utafurahia. Je, nikawashe hapa, kuja kuweka umeme on. Haya, tayari. Nakuja kujaribisha mashine yetu imekaaje. Naanza kidogo. Ngoja na utafutia moto vizuri namna hiyo, kama unavyoona namna hiyo.